بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 1448, katika darsa ya kitabu Adhkaru Taharati was-Salah li fadilati Sheikh Abd al-Razzaq bin Abd al-Muhsin al-Badr حفظه الله تعالى. Qala wa min al-adhkar al-mutaalliqati bis-salah, katika adhkar zinazofungamana na ibada ya sala. Qala la nazalu fi al-hadithi an al-adhkar al-mutaalliqati bis-salah, aendelea kueleza adhkar zilizofungamana na ibada ya sala. Tumetaja adhkar nyingi huko nyuma, na miongoni mwa adhkar hizo ni hizi ambazo biidhnillahi taala tutazieleza leo. Qala kharaja al-Imam Muslim rahimahullah taala fi kitabihi as-sahih an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كشف رسول الله صلى الله عليه وسلم الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر رضي الله عنه فقال. Amefunguza na hadithi ya tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuondoka duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika maradhi yake ya mwisho, akiamrisha awaswalishe masahaba, sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha. Akafungua siku moja pazia, akawatizama masahaba wakiwa waswali nyuma ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ayuha nnas, enyi watu, innahu lam yabqa min mubashirati an-nubuwati illa ar-ru'ya as-salihah yaraha al-muslimu au tura lahu. Yataka tufahamu kuwa utume umekwisha kwa kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakuna mtume yeyote atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mara nyingi tukisema hivi kuna suala laja, na je, Isa alayhi salatu wassalam si atakuja akhir zaman na ni mtume? Tusema Isa tayari ni mtume kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa tayari ni mtume. Sisi tuzungumzia hakuna mtume mwingine atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sababu Isa tayari ni mtume wa Allah, sio akija kuwa atakuwa ni mtume mpya. Tayari yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hapa tusema kuwa hakuna mtume yeyote atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wahi umekatika, hakuna tena wahi. Lakini kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akajalia jambo la ndoto huenda ikawa ni katika bishara anayopewa mu'min, bimaana akaota ndoto ambayo tafsiri yake ikawa ni kitu kizuri ambacho biidhnillahi ta'ala kitampata mbeleni. Kwa ndoto ni katika mubashirat, na hapa imekuja mubashirat min babi taghlib, yani mara nyingi itakuwa ni bishara, lakini yawezekana kuwa ndoto ikawa ni indhara, kwa Allah akuonya kutokana na jambo fulani, ili mu'min ajitayarishe kwa ajili ya kukabiliana na lile jambo ambalo litakuja. Na ndoto huenda zikamjulisha mu'min jambo ambalo alikuwa halijui wakati akiwa katika hali yake ya kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjulisha kupitia ndoto. Na hili akalieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kila mja akiwa mkweli zaidi, kadhalika ndoto zake za wakweli zaidi, na imma ataiona ile ndoto yeye mwenyewe au tura lahu, au mwingine katika ndugu zake Waislamu akamuota yeye, akaja akamwambia nimekuota katika jambo kadha wa kadha wa kadha, iwe ni bishara iwe ni onyo. Qala ayuha nnas innahu lam yabqa min mubashirat an-nubuwa illa ar-ru'ya as-salihah yaraha al-muslimu au tura lahu.
Ala wa inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an au sajidan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tanabahini, nimekatazwa kuisoma Quran nikiwa katika hali ya rukuu na nikiwa katika hali ya sujud. Nimekatazwa kuisoma Quran katika swala nikiwa katika hali ya rukuu na hali ya sujud. Fa amma ar-rukuu fa'adhimu fihi ar-rabb jalla jalaluhu, fa'adhimu fihi ar-rabb jalla jalaluhu. Ama katika rukuu basi muadhimisheni Allah Mola mlezi subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika rukuu tutasema nini? Subhana rabbiya al-azim, tumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala katika rukuu. Wa amma as-sujudu fajtahidu fi ad-du'a, ama katika sujud jitahidini sana katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua. Faqaminun an yustajaba lakum, ay fahariyun an yustajaba lakum, sana maombi yakubaliwa wakati unapokuwa katika sujud. Kwa hivyo hapa tukahimizwa kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala dua wakati tukiwa katika hali ya sujud. Qala ash-shaykh: faqad awdaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadith ma yahtassu bihi hadhan ar-ruknan al-'aziman. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi akatubainishia yale yanayohusiana na hizi nguzo mbili za swala, nguzo ya rukuu na nguzo ya sujud. Ar-rukuu was-sujud, nguzo ya rukuu na sujud. Min dhikrin yunasibu hay'atahuma ba'da dhikrihi linnahi an qira'ati al-Qur'ani fihima. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi katika hadithi hii yale yanayohusiana na nguzo hizi mbili ya rukuu na sujud katika dhikr inaonasibiana na ile hali anayokuwa nayo yule mja. Amekatazwa kuisoma Qur'ani akiwa katika hali ya rukuu na sujud, liannahuma halata dhullin wa khudu'in wa tatamunin wa inkhifadin, kwa sababu hali ya rukuu na sujud, hali hizi mbili zaonyesha udhalilifu na unyenyekevu wa mja kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amenyenyekea na kujiinamisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fa amma ar-ruku'u wa huwa halun khifadhin wa tatamunin wa khudu'in, ama rukuu na hii ni hali ya mja kushuka na kutulizana na kunyenyekea. Fayushra'u lilmuslimi fihi an yadhkura 'azamata rabbih. Kwa hapa Muislamu akawekewa ni kama ukumbusho, akumbushwa kuhusu ukubwa wa Mola wake ambaye ameinama kwa ajili yake, akumbushwa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana asema subhana rabbiyal azim, pale akumbushwa ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu subhanahu al-azim alladhi lahu jami'u ma'ani al-'azamati wal jalal, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, amadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala aliye na kila sifa au kila maana ya ukubwa na utukufu, kalquwati walizzati wa kamali alqudrati wa sa'ati alilmi wa kamali almajdi. Hizi zote hizi ni sifa za utukufu na ukubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu tena na izza, hashindwi, ukamilifu wa uwezo wake, ukunjufu wa ilmu yake, ukamilifu wa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ghairiha min awsafi al'azamati wal kibriya, na nyinginezo katika sifa za ukubwa na sifa za kibri alizokuwa nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unaporukuu ukasema subhana rabbiyal azim, kumbuka maana haya, uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu asiyeshindika, Allah subhanahu wa ta'ala aliye na kila sifa ya ukubwa subhanahu wa ta'ala, kwa ajili yake umeinama. Qala wa annahu la yastahiqu ahadun at-ta'dhima wat-takbira wal-ijlala wat-tamjida ghayruhu, na kuwa hakuna yeyote anayestahiki kuadhimishwa na kukuzwa na kutukuzwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake.
Na ndio maana ibada hii hufai kumpelekea yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayastahiqu ala alibadi an yu'azzimuhu biqulubihim wa alsinatihim wa a'malihim, kwa Allah astahiqi kwa waja wake wamkuze na kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyoyo zao na ndimi zao na vitendo vyao. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah akieleza jambo hili asema, fa afdalu ma yaqulu ar-raki'u ala al-itlaq, dhikri bora kabisa anaoisema yule aliyerukuu kuliko zote, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kwa nini asema? Fa inna Allah subhanahu amara al-ibada bidhalika, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake hilo. Wa ayyana al-muballighu anhu as-safiru bainahu wa baina ibadi hadha al-mahall lihadha adh-dhikri lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim. Na yule mfikishaji anayetufikishia sisi ujumbe wa Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiyo baina yetu na Allah, anayetufikishia sisi ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye pia akachagua mahali pa hii dhikr ilipoteremka kwake aya fasabbih bismi rabbikal azim, qala ij'aluha fi ruku'ikum. Hii tasbihi subhana rabbiyal azim ijalieni na muiweke katika rukuu yenu. Kwa amri kutoka kwa Allah akaiainisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pahali pa kuiweka amri hii. Qala wa biljumlati fasirru ruku'i, wa biljumlati fasirru ruku'i ta'dhimu rabbi jalla jalaluhu bilqalbi walqalibi walqawli. Siri ya rukuu ni kumaadhimisha Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo na kwa haia, kwa hali yako unaokuwa nayo na kwa matamshi. Na hali unaokuwa nayo hapa ni ya nini? Ni ile ya rukuu. Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amma ar-ruku'u fa'adhimu fihi ar-rabba, katika rukuu muadhimisheni ndani yake Mola mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Intaha kalamuhu rahimahullah. Kwa hapa tupata faida muhimu sana kuwa kurukuu ni ibada, na ibada hii ni kwa vitendo waonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa umekiri ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na waitakidi jambo hilo kwa ajili yake, ukawa tayari kujidhalilisha mbele ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada hii haifai kumpelekea yote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma as-sujudu wa huwa halu qurbin min Allah wa khudu'in lahu wa tadhallulin bayna yadayhi wa inkisarin lahu subhanahu fayushra'u lilmuslimi fihi an yukthira min ad-du'a. Ama hali ya sujud, na hii ni hali ya kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana Allah alipomwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kwa sababu kila unapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala wazidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ibada ya sujudu uko karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika hali anayokuwa mwanadamu, sehemu tukufu kabisa katika mwili wake, sehemu bora kabisa katika mwili wake, nao ni uso, ashuka nao chini na kuinama na kuuweka katika ardhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuonyesha udhalilifu wake kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii sujudu hii ni sehemu inaonyesha udhalilifu wa mja mbele ya Mola wake na kuwa yeye si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa ikapendekezwa kukithirisha kuleta dua. Waddu'a fi hadha almahal aqrabu ila alijaba, na dua katika sehemu hii iko karibu zaidi na kukubaliwa. Waqad thabata fi sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mja huwa karibu zaidi na Mola wake akiwa katika hali ya kusujudu.
Fa akthiru du'a, basi kithirisheni kuomba dua. Na hii ni ibada adhimu sana, na ndio utaona hata wale wanaowaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa ibada kubwa wanazowapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya sujud. Hudhud alipokuja kumletea habari Suleiman alayhi salatu wassalam, kile alichokiona Saba, asema inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Kwa nimempata yule malikia na watu wake wakisujudia jua pasi na Allah, sababu hakuna njia ya kudhihirisha mja ule udhalilifu wa kile anachokiabudu kama kumsujudia. Lakini hawa wakapeleka ibada hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hudhud ambaye ni ndege akaelewa kuwa kile wanachokifanya pale ni shirki, wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akachukua zile habari akamfikishia nani? Suleiman alayhi salatu wassalam, kuwa mimi nina habari ambazo huna wewe. Nimetoka Saba Yaman, nikakuta kuna malikia kule ana utawala wake kule, lakini hila yao kubwa ni kuwa wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hudhud ameelewa kuwa kumsujudia asiyekuwa Allah nini? Ni shirki. Lakini wako katika ghulatu sufia, katika asri hii tunaoishi, binadamu bwana yuko hai amekaa hivi na watu wamzunguka wamsujudia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atoke mtu akwambie hii si shirki, haina neno. Au mtu aende akapomoke asujudia kaburi. Sheikh Rabi' rahimahullah ta'ala aeleza tukio, walikuwa pamoja na Sheikh Abdul Razzaq, wametumwa da'wa India kule. Huyo ambaye tunasoma kitabu chake Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad asema tukifika kule tukuta msikiti kule India kule, ule msikiti ndani kuna kaburi limejengwa kubwa. Kila anayefika mlangoni mwanzo ya sujudu, akifika mlangoni pale kabla ya kuingia kwenye lile kaburi mwanzo asujudie lile kaburi. Asema sasa sisi tumesimama pale twashangaa, binadamu Allah amekupa akili wasujudia kaburi. Mara sema amekuja mtu asema mbona nyinyi na nyinyi hamwende kusujudu? Atuambia sisi, yani awaambia kina Sheikh Abdul Razzaq na Sheikh Rabi', mbona nyinyi watu wote wapita hapa wasujudu? Yani kama nyinyi hamumaadhimishi huyu maiti aliyokuwa pale. Subhanallah, akawa ndege Hudhud ana akili zaidi kuliko baadhi ya binadamu, na la ajabu awe yule binadamu ajinasibisha na Uislamu, kisha awe ndege Hudhud afahamu kuwa sujuda haifai isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndio utapata wale mashaikhu sui wadhalal wakiwaambia watu kuwa mbona Adam alisujudiwa na malaika. Hili swala laweza kuja sababu shetani ana njia zake katika kuwapa wahi watu wake. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Mbona malaika walimsujudia Adam? Twasema hivi, Sheikh Ibn Uthaymeen ametoa mfano mzuri sana. Kuna kitu kiovu katika madhambi makubwa kama mfano wa mtu kumchinja mtoto wake, amchukua mtoto wake aliyemzaa amchinja, kitu kiovu sana. Naam, kiovu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Ibrahim amchinje mtoto wake Ismail, kamwamrisha amchinje, na Ismail akawa tayari kuitekeleza ile amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tufahamu ni kitu kiovu sana mtu amchinja mtoto wake, lakini anapoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yawa ni ibada. Sasa ibada hiyo wamwabudu nani? Wamwabudu Allah. Mafahamu vizuri. Sasa hapa twaja, Allah alipowaambia malaika wamsujudie Adam alayhi salam, iwe itakavyokuwa ile sujud, wafuata amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wao wasujudu pale kwa amri ya nani? Ya Allah. Wanayemwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ile amri aliyowapa, si Adam. Na hii anikumbusha kufar. Leo kufar wasema Waislamu waabudu al-Kaaba. Kwa nini? Mbona waelekea al-Kaaba? Ni kwa sababu ya ujinga wa kutoelewa.
Sisi hatuelekei al-Kaaba kwa ajili ya kuiabudu al-Kaaba, tuelekee al-Kaaba kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tumwabudu Allah kwa kuelekea al-Kaaba, sio kuwa tuiabudu al-Kaaba. La, tutakia nini kuabudu al-Kaaba? Ni mawe tu, kama alivyosema Umar radhiyallahu anhu wa ardha akizungumzia Hajar al-Aswad, inni la a'lamu annaka hajar la tadhur wala tanfa, mimi najua kuwa wewe njiwe tu, haudhuru wala haunufaishi. Walaula anni raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na lau kama si mimi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akikubusu wewe, wallahi nisingekubusu. Kwa nini mbusu jiwe? Lau kama si Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mmemuona akibusu Hajarul Aswad, Umar asema mimi nisingelibusu. Na kuna watu wabusu makaburi, walimuona mtume yupi akifanya hivyo? Kisha waulize uone zile falsafa utakazoletewa pale. Vipi binadamu na akili yako utakwenda kusujudia mifupa iliyozikwa zamani, hakuna kitu pale ndani, wenda wasujudu kwenye kaburi? Nasallallahu alafiyata wassalam. Vipi itakuwa ndege mdogo hudhud, mdogo sana yule ndege, ameelewa kuwa hii ni shirki. Leo waweza kumwona mtu kabeba kilemba kwenye kichwa chake kikubwa, lakini hajui yeye kuwa kumsujudia asiyekuwa Allah ni shirki, akaenda akamsujudia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jambo la sujud ladhihirisha udhalilifu sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha tukithirishe kumwomba Allah. وفي الحديث المتقدم قال صلى الله عليه وسلم: وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم، أي حري وجدير أن يستجاب لكم. Katika sujudu kithirisheni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika hali kama hii ni zaidi katika nyinyi kuitikiwa maombi yenu, ni karibu zaidi kuitikiwa maombi yenu. Lianna al-abda aqrabu ma yakunu min rabbih wa huwa sajid, kwa sababu mja huwa karibu zaidi na Mola wake akiwa amesujudu. Wa afdalu al-ahwali lahu halun yakunu fiha aqraba ila Allah, na hii ndiyo hali bora kabisa katika ahwali ambazo awa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha kana ad-du'a fi hadha al-mahall aqraba ila al-ijaba, ikawa dua katika sehemu hii iko karibu zaidi katika kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: ومن الأدعية المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم في السجود، miongoni mwa dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba katika sujud, ma rawahu Muslim fi sahihihi an Aisha radhiyallahu anha qalat. Na hapa pasikilizeni vizuri, Aisha asema nini? Kuna faida nyingine hapa nitahitaja kando na hii tunaoizungumzia. Qala faqadtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatan min alfirash. Aisha asema siku moja nilimkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tandiko lake, na ilikuwa ni siku yake. Akishika kwa mkono hayuko Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulikuwa hakuna taa, ni giza, na chumba cha Mtume sallam kilikuwa kidogo kidogo sana, kiasi cha kuwa akiswali akinyosha mkono Aisha hivi yaweza kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chumba kidogo sana, lakini hakuna chumba kilichokuwa na saada duniani kama cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuwa na chako wewe kitakavyokuwa kikubwa, hakuna aliyeishi na raha katika hii dunia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utulivu hakuna mfano wake. Chumba kidogo tu, akiweka mkono hivi hamkuti Mtume sallam yuko pale. Nimemkosa Mtume sallam juu ya tandiko. Faltamastuhu, nikaanza kumtafuta kwa kupapasa hivi nione yuko wapi. Fawaqa'at yadi ala batni qadamayhi wa huwa fil masjidi, mkono wangu ukamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume sallam ilikuwa ukifungua mlango msikiti huo hapo, akifungua nyumba yake aingia msikitini. Kama kwa mfano mlango akifungua yeye aingia msikitini moja kwa moja kuswalisha alayhi salatu wassalam. Mkono wangu ukaangukia katika nyayo za Mtume sallam akiwa amesujudu. Umeelewa? Mmepata faida gani hapo? Ha? Ahsant, barakallahu fi, jazakallahu khair. Mwanamke akimgusa mwanamume atangui udhu, wala mwanamume akimgusa mwanamke atangui udhu.
Sababu Aisha amemgusa Mtume sana akiwa wapi? Kwenye swala, amesujudu akamgusa Mtume salama, akamwambia ushaharibu sasa, ilikuwa na swali ushaniharibia udhu wangu. Akaendelea na swala yake na mke wake amemgusa. Kwa Aisha apapasa, ameshika maguu ya Mtume sallam, nyayo zake, ashika nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumtangua udhu kwa kumgusa. Mmeelewa vizuri? Hii ndio faida nasema nitawatajia. Kwa Aisha radhiallahu anha anasema nikianza kumtafuta mkono wangu ukaangukia katika nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa huma mansubatani, yani miguu yake imenyanyuka hivi katika sujudu ambavyo mtu usujudu. Wa huwa yaqulu, hapa ni mahalu shahida, alikuwa akiomba dua gani? Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik. Dua adhim jiddan. Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatik. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kwa radhi zake kutokamana na hasira zake, kwa akatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa ya ridha, kwa radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, asimkasirikie Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bimuafatika min uqubatik, na amwomba afya kuwa unisalimishe kwa kule kusalimisha kwako watu, na mimi unisalimishe kutokamana na adhabu yako. Wa a'udhu bika minka, na najilinda na wewe kutokamana na wewe. Hapa mmepaelewa hapo? Najilinda na wewe kutokamana na wewe, bimaana najilinda na Allah kutokamana na hasira za Allah, kutokamana na adhabu za Allah, kwa sababu hakuna anayeweza kunilinda mimi kutokamana na adhabu ya Allah isipokuwa yeye peke yake. Kwa mimi najilinda na adhabu yako ewe Allah, najilinda na wewe kutokamana na adhabu yako, sababu hakuna anayeweza kuniokoa mimi kutokamana na adhabu ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La uhsi thanaan alayka, hata ukamsifu vipi Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kufikia kile kiwango cha mwisho katika kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Anta kama athnaita ala nafsik. Qala Sheikh, waqad dalla hadha alhadith alazim ala annahu la mafarra illa ila Allah. Hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa hatuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, kimbieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayeweza kutuokoa kutokamana na adhabu ya Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote, hakuna anayeweza kukuokoa na hasira za Allah isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala maljaa minhu illa ilayhi, hakuna pa kukimbia kutokamana na hasira za Allah isipokuwa ni kukimbilia kwake. Kinyume na viumbe, kiumbe akiwa na hasira na wewe usiende kwake, atakubomoa huyo, na tena akiwa na nguvu yaweza kufanya kitu, atakuumiza huyo. Viumbe bwana dhaifu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala umefanya kumghadhibisha mengi, bado yasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, mpaka kutuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, atuelekeza katika kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Huna pa kukimbilia wewe isipokuwa ukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo akuhifadhi wewe kutokana na ghadhabu zake, ndiyo akuhifadhi wewe kutokana na adhabu yake subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, fa azimmatu al-umuri kulluha biyadihi, mambo yote bwana yako katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nawasil ibadi ma'qudatun biqada'ihi wa qadarihi. Nawasi ni sehemu za mbele hizi, utosi wa waja uko katika mikono yake Allah, yeye ndiye anayepeleka anavyotaka. Bimaana kila mmoja wetu sisi yuko chini ya tasarruf yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, atupeleka anavyotaka yeye kwa kadari yake. Al-amru kulluhu lahu, amri yote ni yake yeye.
Walhamdu kulluhu lahu, na sifa zote njema ni zake yeye peke yake. Walmulku kulluhu lahu, na ufalme wote ni wake yeye. Walkhairu kulluhu fi yadayhi, na khairi yote iko katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhu ta'ala almanja, wataka kuokoka na kusalimika basi ni kutokamana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi almanja, kwake yeye ndio kwa kukimbilia, huna pa kukimbilia isipokuwa kwake subhanahu wa ta'ala. Qala wa biha alisti'adhatu min sharri ma huwa kainun bimashiatihi wa qudratihi, na hapa kuna kujilinda na Allah kutokamana na shari inayotokamana na kile anachokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Fali'adhatu fi'luhu walisti'adhu minhu fi'luhu au maf'uluhu alladhi khalaqahu bimashiatihi subhanahu wa ta'ala. Fali'adhatu fi'luhu, kule kukulinda Allah subhanahu wa ta'ala na shari ni kitendo chake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walmustaadhu minhu, na kile unachomuomba Allah akulinde nacho, fi'luhu, pia ni kitendo chake. Kwa wewe wajilinda na Allah kutokana na kile anachokikadiria nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu kile kinachotokea katika shari aliyekiumba nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakimbilia kwa Allah aliyekadiria ile shari subhanahu wa ta'ala akulinde na ile shari. Wa hadha kulluhu tahqiqun litawhid walqadar, na yote hapa ni katika kuhakiki tauhid na qadar. Hebu mimi nikishajua hizi ndio sifa zake Mola wangu, na wazimu mimi unipeleke kwenye kaburi niombe maiti, nitakuwa na wazimu sana. Ati sijui wali fulani anifanyeje mimi, wali anifanyie nini? Ikiwa mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Allah, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada. Na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa awaambie watu, mimi siwamiliki nyinyi madhara wala uongofu, sina uwezo huo. Bali yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sema qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah, sijimilikii nafsi yangu mimi madhara wala manufaa, fadlan an ghairi. Sasa ikiwa hii sifa apewa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, waja kuniambia mimi nende Makina Road kwa Baghalisha, kafanyeje Makina Road? Niende kaombe maiti? Hata sijui aliishi vipi mtu. Ama niende Misri kwa Ahmad al-Badawi nikamwambia mimi ni mgonjwa, wakati mwenyewe alikufa na maradhi. Yule yule unayekwenda kumuomba kafa na sukari, atuenda kulia pale, bwana maradhi yamenzidia, niponye bwana. Ye mwenyewe alikufa nayo hayo. Akifa twamsikitikia, Mungu amrehemu bwana, alikuwa mtu mzuri bwana. Kisha twamuosha, twamswalia, twamuombea, Allahumma ighfir lahu warhamhu, twamuombea sisi. Kisha tukishamzika tukageuka Mungu. Baada ya kumzika kageuka Mungu, twenda pale sasa, twenda kumuomba. Kuna mmoja ana watoto wawili kule Najaf kule sijui wapi Iraq, amewashika hivi asema, namuomba Hussein mmoja anipa wawili, namuomba Hussein mmoja anipa wawili. Kisha andika ile maneno pale juu, amepiga picha yeye na watoto wake. Subhanallah, huyu wasoma katika Quran, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Kazi yote anayoifanya hii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni zawadi Allah amekupa, badala ya kumshukuru yeye apeleka shukrani kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kile kitendo cha Allah kumruzuku watoto akakipeleka kwa si Allah alimfanyia, ni Hussein alayhi ridwanullahi ta'ala alayhi alimfanyia. Kweli hawa wameelewa tauhidi yao? Sasa wakiambiwa maneno haya wengine ukasirika, akasirika akiambiwa amuombe Allah peke yake. Usiende kupitia kwa mtu yoyote bwana, muombe Allah moja kwa moja. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah ashakutangazia kuwa mimi niko karibu, niombe, naitikia maombi ya mwenye kuniomba. Kisha juu yake nipitie kwa fulani, kwa bwana wakubwa bwana, mpaka upitie kwao bwana. Lazima mpitie kwao. Kwa nini mpitie kwao? Kwa hoja gani? Mtume yupe alitufundisha hivyo? Tukisoma katika Quran Tukuta kuwa dua za mitume wote walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun. Ukija kwa Yunus, fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu, Allah akamwitikia. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, na wengineo. Suleiman alayhi salatu wassalam, rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Haya, kuna wengine ni katika wale wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Wakiambiwa muabudu Allah peke yake ukasirika, lakini akiambiwa pitia fulani na bwana fulani, oh, ya mushrik, ya mushrik, ittaqillah fi nafsik, ukifa na dhambi hiyo enda motoni milele, iyadhan billah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ni haramu kuingia peponi kwa mushrik. Sasa wewe sema mimi nilikuwa lakini mimi nilikuwa sijui, sisi tukwambia. Lakini wewe ukae kule ulikokaa sema mawahabi wale bwana, mawahabi bwana wale wakali sana, hatari bwana. Yani hiyo ndio hoja utakwenda mwambia Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuomba maiti, ndio utakavyosema mbele ya Allah utakapoulizwa wale waliokuwa wakilingania katika tauhid kuwa niumbwe mimi peke yangu, wale waliokuambieni nyinyi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam uliambiwa hivi, uliyafanyia nini wewe? Utakwenda kusema mimi nilisema wale mawahabi. Ngoja utakwenda kujua huko mbele. Wewe shika tu hapo hapo, wahabi wahabi, waambiwa muabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake, usimshirikishe na chochote. Wewe umekaa hoja yako kubwa wahabi. Ni Allah alikwambia hivyo, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwambia hivyo, wala si Muhammad Abdul Wahhab wala Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhima. Qala ash-shaykh wa qawluhu fi khitami hadha ad-du'a, afwan hapa, qala وهذا كله تحقيق للتوحيد والقدر، وأنه لا رب غيره ولا خالق سواه ولا يملك المخلوق لنفسه ولا لغيره ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا. Bwana, hakuna kiumbe anayemiliki yote haya. Hakuna kiumbe cha miliki uhai wala umauti wala katu wala, hakuna kinachomiliki haya yote. Musidanganywe na vile visa wanavyotoa makhurafi kuwa Aweso sijui Zanzibar, anasema wakati wa Barghash alifufua maiti. Kadhabun ashir, alifufua maiti kisha tena akamuuliza utabakia hapa ama tukuregeshe kule? Salala jamaa. Kisha mnapoambiwa makasirika du, lakini mbona Isa bwana alikuwa kufufua moto? Wewe Isa, hii miujiza mpeo mtume wa Allah alayhi wasallam, wa tukhriju al-mauta idhni, hapi Aweso wa tukhriju al-mauta biidhni, sio? Na wengine huku kwetu wakaja kusema alimwambia mbona unkufa kabla ya kusilimu. Wewe wacheni mchezo nyinyi, wacheni mchezo. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza hilo wazi katika chake, hatta idha jaa ahadahumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ukifa ndugu yangu hakuna kurudi, eh? Wacha mchezo. Ukiondoka duniani hapa, hata akaja walii gani akakwambia simama, usimame ndugu yangu. Wewe ushakwenda. Ikiwa ulikwenda na kheri, basi utakwenda kukuta kheri yako kule. Ikiwa ni shari, usijilaumu isipokuwa nafsi yako. Asije mtu akakwambia kuwa eti kuna watu huwaambia maiti waamke wakaamka. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala. Na dalili ziko nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa kun minas salihin. Allah sema nini? Walan yuakhkhira Allahu nafsan Idha jaa ajaluha, ikija wakati wa kuondoka, Allah hacheleweshi ile nafsi, ule wakati aliokadiria ni ule ule. Fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, malaika hawachelewi, hawachelewi hata kipindi kidogo, wala hawapunguzi. Kile ulichoandikiwa utaondoka wakati ule ule. Ukaja khurafi akwambia yawezekana, kwa sababu kitabu cha Ibn Abi Dunya ukikuta zile riwaya zote, riwaya za watu hawapokelewi mapokezi yao. Kisha mle ndani sasa kile kisa kilichothibiti ni mtu alikuwa nzirai, kisha kaamka, kazirai kaamka, kisha mbo huyu alikuwa nkufa, kisha akafufuka. Wacheni kudanganya Waislamu bwana. Na tena ukimwona simama pale na tasbih kama cheni ya baskili, kasimama nalo hivi, maki hawa wachelewagi hao. Kuna wengine wana tasbihi ya winchi ile, ushaona ile clip yafungwa juu ajifanya mbele za watu barabarani. Ya akhi, wacha riaa na uongo wewe, ili watu wakuone wewe walii mkubwa. Hakuna kama ukifa wa kuabudu. Kwa nini? Wamkumbuka yule yupi alikuwa na winchi ile tasbihi yake ile avuta vu vu vu, tasbihi kama kichwa cha mtoto ako nao, ndo aifanye hivi. Hii yote ni hanjam. Jamaa hutengeneza hizi ili wewe kesho muone hakuna wali mkubwa kama yeye, kumbe alikuwa achezea watu akili tu. Hivyo mtachezea wale wasioelewa tauhid, lakini ahlu sunna biuqulihim, huwezi kumchezea mtu wa sunna ajifanya wavuta cheni hivyo kwamba nini, si uketi kwako mtaje Mola wako, wataka kujionyesha tu mbele za watu hapa. Afu nani anakuambia mtume gani ankufundishe kuvuta cheni juu hivi? Hii untoa wapi? Turudini hapa jamani. Kiufupi, hakuna anayekumilikia wewe madhara na manufaa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hakuna pa kukimbilia sisi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama wewe hili pia la kukera hili, pole bwana, sisi tuko na Mola wetu bwana, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala hatuamini kwa kuna mtu yoyote za kutudhuru wala kutunufaisha isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala bal al-amru kulluhu lillah laysa li ahadin siwahu minhu shay, amri yote ni Allah, hakuna mtu yoyote ana amri pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa qawluhu fi khitami hadha ad-du'a la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik fihi al-i'tirafu بأن شأن الله سبحانه وتعالى وعظمته وكمال أسمائه وصفاته أعظم وأجل من أن يحصيها أحد من الخلق. Hapa kuna faida mzuri sana kuwa mja akiri kuwa jambo lake Allah na ukubwa wake Allah na ukamilifu wa majina yake na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni tukufu zaidi kuliko mja kuweza kudhibiti namna ya kumsifu Allah, kudhibiti namna anavyotakana asifiwe Allah subhanahu wa ta'ala, au yablugha ahadun haqiqata ath-thana'i alayhi ghayruhu subhanahu wa ta'ala. Kuna hapo imeanguka, sahihi hadha, lakini ha au yablugha ahadun haqiqata ath-thana'i alayhi ghayruhu subhanahu. Kwa hivyo hakuna yeyote anayeweza kufikia kumsifu Allah anavyostahili kusifiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, vile utakavyomsifu. قال ومن أدعية السجود كذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده، katika dua ambazo Mtume sallam alikuwa akiomba wakati anaposujudu, alikuwa akisema Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake yote, yale ambayo yako madogo ambayo wewe unaweza kuwa labda hukugundua kama umefanya dhambi, na yale yaliyokuwa wazi, ya mwanzo mpaka ya mwisho, uliyoyafanya wazi na uliyofanya kwa siri, bimaana madhambi yako yote Allah akusamehe subhanahu wa ta'ala. فعن حذيفة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين رب اغفر لي رب اغفر لي، رواه أبو داود، أي أنه صلى الله عليه وسلم يكرر هذا الدعاء بين السجدتين لا أنه يقوله مرتين فقط. Na hapa maana yake ni kuwa Mtume sallam alikuwa akikariri pia baina sajida mbili, Akikariri kile kikao akisema rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli rabbi ighfirli, akikariri hii dua, haimaanishi sema mara mbili, bali wakariri mpaka yule imamu akisujudu na wewe wamfuata. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول بين السجدتين، Mtume sallam alikuwa akisema baina sajida mbili, Allahumma ighfirli warhamni wajburni wa'afini wahdini warzuqni. Kwa hii pia imethibiti kutoka kwa Mtume sallam, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Wa su'alu al-maghfirati fihi alwiqayatu min sharri dhunub, na kumwomba Allah maghfira ndani yake kuna kumwomba Allah akuhifadhi kutokana na shari ya madhambi. Wa su'alu ar-rahmati fihi tahsilu al-khairi wal-birri wal-ihsan, na kule kuomba rahma, rabbi ighfirli warhamni, kuomba rahma ndani yake kuna kupata kheri na wema unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa su'alu Allahi an yajburahu fihi saddu hajatihi wa jabru kasrihi wa an yarudda alayhi ma dhahaba min alkhairi wa an yu'awwidahu. Na kule kusema wajburni, bimaana nikusanyie mambo yangu yaliyosambaratika. Kuna mambo nimekosa nilikuwa nayo, niregeshee ewe Allah. Kuna mambo mimi nataka kuyafanya lakini hayakunyooka, ninyoshee ewe Allah. Kwa hiyo wamuomba Allah akutengenezee mambo yako. Kisha waafini, wa sualu alafiya fihi salamatu min alafati walfitani wanajatu min albalaya walmihan. Na kumwomba Allah afya maana yake ni Allah akupe usalama, usalimike kutokana na kila maangamivu, kila fitna, akuokoe na kila balaa na mambo maovu. Wa sualu alhidaya wahdini fihi tawassul ila abwabi as-saadati walfalahi fi dunya wal akhirah. Hidaya ndiyo itakayokufikisha wewe katika milango ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo wewe wamuomba Allah hidaya, wahdini. Kisha wasema warzuqni, qala wa sualu rizqi fihi nailu ma bihi qiwamu, sio qawamu, qiwamu albadani min at-ta'ami wash-sharab wa ma bihi qiwamu ar-ruhi min al-ilmi wal-iman. Na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala rizqi, ndani yake kuna kumuomba kile ambacho ni sababu ya kile kiwiliwili cha mwanadamu kubakia, nao ni chakula na kinywaji, kuwa akupe riziki hii ya kidunia, na kadhalika akupe riziki ya roho, nayo ni chakula cha roho, ilmu na imani. Wengi katika watu leo wajishughulisha sana na chakula cha kiwiliwili, yani bimaana kula na kunywa. Na hii si makosa mtu kuwa ajishughulishe na jambo lake la kidunia, lakini ikifikia asahau kuwa roho yake pia ina ndaa, yahitaji chakula, hapa ndio kwenye hatari. Na hakuna njia ya kuilisha roho yako na moyo wako isipokuwa kwa kutafuta ilmu ya kisheria ambayo ndiyo sababu ya kuzidisha imani yako. Kwa yoyote ambaye hajishughulishi na ilmu ya kisheria, huyo anayefanya hivyo amesahau chakula cha roho yake. Na ndio maana mwaona kuna watu wengi leo wana njaa ya kiroho, hawapati utulivu katika nyoyo zao, sababu nyoyo zao zina njaa, zahitaji ilmu, zahitaji kumtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika malengo ya sisi kuletwa hapa duniani ni malengo mawili muhimu sana. Lengo la kwanza ni ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo la pili ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna limadha lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Idhan khalaqa lita'lamu, ameumba ili watu wamtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala, na watakapomtambua ndio watamwabudu sawa sawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yoyote yule anayeishi hapa duniani hana habari na ilmu ya kisheria, bimaana amekosa kutekeleza jukumu ambalo kwa ajili yake Allah amemleta hapa duniani, na ni jukumu la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na huwezi kumjua isipokuwa kutafuta ilmu, na ndiyo chakula cha roho ambacho wakihitajia zaidi kuliko zile pumzi unazovuta. Kuna watu wajua habari hawana, hayumo huyo, habari hana kikao kimoja wiki nzima aweza kukaa cha ilmu akapata faida, hana habari huyo. Namwambie wewe, Mimi sio pale, mimi jeuri hakuna kama yeye. Lakini ngoja imamu akosee, na yeye pia ana mchango wake. Mimi naona swala irejelee kuanzia mwanzo. Mimi naona hana zumbukuku huyo, mbumbumbu hana jualo katika swala yake, lakini yeye pia ana mchango. Ila tukiingia msikitini hapa sote maulama, hata kama kwatengezwa tanki ya maji msikitini, mimi naona iwekwe hapa juu, mimi naona iwekwe hapa chini. Kwa nini iwekwe hapa? Kwa nini siwekwe pale? Ya akhi, jishughulishe na kinachokuhusu ndugu yangu. Wallahi waweza kumwona mtu maisha yake yasonga, mwaka wapita, hata habari na ilmu hana. Huyu ana ndaa huyo, ndio maana mjeuri. Wajua mtu akiwa na ndaa wa mjeuri sana. Ukizungumza naye kitu kidogo tu shafura, kunani bwana ndaa hiyo. Kuna wengine Ramadhani wa wakali haswa mchana, aambii kitu huyo, ngoja akishafuturu ndio zungumze naye. Sasa wewe fikiria mtu ana njaa ya moyo, ana njaa ya roho, huyo atakuwaje? Na kuna wengi sana wana njaa hiyo na habari hawana wao kama wana njaa. Kwa hapa kuna hiki chakula, riziki. Unapomwomba Allah, nia yako ni riziki zote ya kidunia na akupe na riziki ya moyo wako na roho yako. قال فجاء هذا الدعاء العظيم المشروع في هذه الجلسة جامعا لأصول السعادة محيطا بأبواب الخير. Na hapa ndio tukumbushana. Angalia hii dua fupi baina sajdatain, Allahumma ighfirli warhamni wajburni waafini wahdini warzuqni, imekusanya ndani yake milango yote ya kheri. Na ndiyo maana twasema watu waachane na hizi dua zinazotungwa na watu, waregee katika hizi alizofundisha Mtume wa sallam. Ndani yake kuna khair na baraka, zimekusanya kila kheri. Sasa wewe waacha hii, uenda kwenye ganjul arshi, sio na kwenda vituko gani huko, kisha ukiamba kwani kuna ubaya gani? Ubaya huko, waacha hii ambayo ni mzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, waacha kile kilichokuwa bora wewe cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam almasum alayhi salatu wassalam, ukaenda ukafata kile ambacho ndani yake kuna maswali, mara wauliza yafai ama haifai. Ya nini uulize yafaa ama haifai? Shikamana na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufuate, untahaina. Qala fama a'dhamahu min du'ain wama ahsana ihatatahu wa jam'ahu, ni kubwa ili na utukufu ulioje wa dua hii na namna ilivyokusanya kila kheri. Na kuna kitabu amekiandika Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala, Jawami'ul Al-Ad'iya, amesherehesha hizo dua. Ndani yake amekusanya zile dua ambazo maneno yake ni machache, lakini zimebeba maana kubwa sana ndani yake na kheri kubwa sana. Waweza kutafuta, chapatikana kwa mitandao hicho kitabu kizuri sana. Kisha mwisho kule akazikusanya zile dua zote kwa yule ambaye ataka kuomba zile dua, akamwekea kwa usahali pale mwisho kabisa, waweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua hizi alizotufundisha nani? Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.